Semaje?
Sawa, mimi nataka nijue pia Mama Shebi ulikutana naye wapi?
Mama Shebi katika kukutana naye bwana, story ndefu sana.
Kwa ufupi kidogo tu.
Kiufupi Mama Shebi ilimponza hela ndogo. Mama Shebi
Mama Shebi ilimponza hela?
ndogo.
Ilikuwaje story yake?
Mama Shebi aliomba hela ya chai.
Wewe ndo hapo ukapita.
Sasa hela ya chai nikapiga mahesabu, hela ya chai nikimpa 5,000 sina tosha. Yeye sijui aliona alipewa 50,000, mimi sielewi.
Shughuli ikaisha.
Imeisha hapo hapo.
Sawa, kwa Mama Shebi pia kwa mtazamo wake, kwa namna ambavyo mnafanya biashara na vitu kama hivyo, labda kwa wanawake wengine wangetamani kuwa na mwanaume aina fulani, kwa sababu Mama Shebi naye si haba, mama yetu yuko safi kabisa, hana tatizo lolote.
Ndio.
Labda angetamani kuwa na mwanaume aina fulani. Wewe ukikaa naye mnazungumza kitu gani hasa mkishirikiana kwenye kazi, biashara na kuilea familia?
Kwanza cha kwanza, tukisha kuwa hapa maongezi ya hapa hayafanani na ya nyumbani.
Ndio.
Tukisha kuwa nyumbani maongezi ya nyumbani hayafanani na ya hapa. Huo mtihani ndio wa kwanza tulichoanza kufaulu. Maongezi ya hapa yanaishia hapa na maongezi ya nyumbani kule yanaishia kule kule nyumbani.
Kule nyumbani.
Tukiwepo hapa tupo kazini kama kazini. Sawa? Hata mtu amtanie mimi niko hapo, fresh tusipo kazini. Lakini tukishatoka hapa ndio tunaondoka nyumbani. Maongezi ya hapa tunayaacha hapa hapa kama ndangu, tunaenda nyumbani, nyumbani kama nyumbani.
Ya nyumbani nyumbani. Na anajivunia kuwa na mwanaume kama wewe.
Analinga sana. Hadi familia yake inasikitika, inasema jamani dada, umepata ugali na mboga. Tunaingia mjengoni hapo. Haya haya haya.
Haya. Amepata nini? Ugali?
Ugali na mboga.
Ugali?
Na mboga.
Maana yake nini kupata ugali na mboga?
Yaani amepata sawasawa na kitu cha muhimu sana, ambapo ukipewa ugali bila mboga bado hujala. Ila ukipewa ugali na mboga yake unakula vizuri. Kwa hiyo nimepata mume aliye bora. Ninamshukuru Mungu kwa hilo.
Toboa. Toboa.